Jamani, shalom shalom. Tumerudi tena. Basi tuna kila sababu pia tena kumshukuru Mungu kwa niaba ya familia. Kama mnavyotuona, Mungu ametulinda, ametupigania. Tumemwona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nimshukuru baba yetu, amekuwa pamoja na sisi na familia hii akituombea. Na pia sisi tulipokuja hapa Kanaani tulikuja tukiwa na shida, tukiwa na matatizo. Na siku zote baba huwa anasema watu hawamtafuti wakiwa na afya, wanamtafuta Mungu wakiwa na tatizo.
Kweli.
Kwa hiyo tulikuja mahali hapa tukiwa na shida, tukiwa na mateso, lakini tumemwona Mungu wa Kanaani wa mahali hapa. Mungu ametenda mambo makubwa sana. Mungu ametenda mambo ya kushangaza sana. Pia namshukuru Mungu kwa mama yangu mzazi. Huyu mama kwa kweli nikimwona, Mungu ambariki sana. Huyu mama alikuwa hapiti wiki bila kuumwa, lakini tangu akanyage madhabahu hii mpaka leo sijaona tena malaria. Alishapona kabisa.
Piga makofi, piga makofi. Amen.
Amina. Basi hii familia imekuwa baraka kwangu. Imekuwa baraka kwangu kwa sababu hakuna kazi ngumu kama kuishi na mama mkwe na mkwe mtu.
Sawa sawa.
Jamani, haleluya. Lakini hii familia kuna amani ya kutosha. Wameniheshimisha sana. Mungu nimemuona kupitia mke wangu.
Ndio.
Anamjali sana mama yangu.
Sawa kabisa.
Anamheshimu sana mama yangu.
Sawa sawa.
Yaani sijawahi kuona.
Kabisa.
Kwa kweli Mungu awabariki sana familia. Na pia mke wangu kama mnavyoona nyinyi ni mashahidi mliyemuona mwanzo, alikuja hapa ana ukurutu. Alikuwa anajikuna kama ana ngozi ya kenge. Lakini sasa hivi tayari ni beautiful. Jamani, haleluya.
Amen.
Tumemwona Mungu kupitia madhabahu hii. Wale wote wanaotutazama kupitia Harvest, ningewaomba tafadhali, njoni Kanaani. Mungu yupo mahali hapa, anayeponya bila maji wala mafuta. Kwa jina la Yesu unasimama unaenda. Jamani, haleluya. Wale wote wanaoteseka na makanisa, sasa tumepata mkombozi. Hili ni kanisa la rufaa. Kama wameshindwa wengine, basi tukate rufaa mahali hapa Kanaani Bible Church. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana Kanaani International duniani kote. Nawamisi sana, nawapenda.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana, asante sana.
Amen.
Ndio, amkuja
Na pia kuna kazi shukrani kidogo mahali hapa.
Aya.
Naomba nipokelee baba.
Aha, asante sana. Kwa hiyo sasa wakishasema bahasha weka tembo, unaenda moja kwa moja kwenye bahasha. Usisubiri subiri mpaka kuondoka nayo kwamba wakufuate, unawafuata wewe. Mtachukua na nyinyi mpaka lini? Haleluya. Haya, hebu niambie mama mke wa Alex, Mama Diana. Umama, sogea mbele kidogo. Huyu mama mnamfahamu wale, mmetokea kanisa gani nyinyi wakati mnakuja?
TAG.
TAG. Alikuja mama huyo anateseka, ameteseka. Ngozi yote ni ukurutu kama ngozi ya kenge, anajikuna tu, uchawi tu. Uchawi ulimtesa. Hebu zungumza kidogo, ilikuwaje mateso yako?
Haleluya. Amina. Leo na furaha kubwa sana kusimama mbele za Mungu, kuweza kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoweza kunitendea. Kama nilivyotoa ushuhuda siku ile ya kwanza, nilikuja hapa nikiwa mgonjwa. Na mateso haya yalikuwa ya miaka mingi mpaka nimefika mahali Pakuona kabisa huu ugonjwa hauwezi kupona. Nilifika mahali nikazoea, nikaona kama ni hali ya kawaida, lakini kumbe haikuwa hali ya kawaida. Wakati nimehangaika sana, namwomba Mungu, nafunga na kuomba, natafuta madhabahu ya kweli. Lakini nikiwa kwenye kutafuta madhabahu ya kweli sikufanikiwa pale kanisani kupata ile injili ambayo mimi nilikuwa naitafuta. Kwa kweli niliendelea kumwomba Mungu. Katika kumwomba Mungu nikawa nasoma Biblia, nikakuta
Ulikuwa unateseka kiasi gani?
mimi nilikuwa nateseka, mwili wangu ulikuwa nawashwa. Yaani nawashwa kabisa mpaka nakuta mwili wangu una mabaka mabaka, yani meusi. Kwa hiyo mwili wangu haukuwa, yani hata wewe mwenyewe ukisema angalie mwili wangu, hapana, ulikuwa yani utamani kuangalia.
Ulikuwa
Mabaka yalikuwa mengi, najikuna yani mpaka nachukua na kisu. Maana nikimwambia mume wangu anikune, ananikuna mpaka anachoka, anasema Bwana mimi nimechoka. Hebu tafuta kitu kingine ujikune. Mimi nitachukua kisu najikuna kabisa pale kwenye makali, yani mpaka yani sisikii. Lakini kwa baadaye ndo nitakuja kusikia yale maumivu, ule muwako panaanza kuwaka, najikuna mgongoni au natafuta sehemu ya nyuma ambayo haijachapiwa, naenda pale najikuna mgongoni, yani ilikuwa ni shida sana. Lakini hapo sio kwamba sijaokoka. Nilikuwa nimeokoka kabisa, nasali TAG na ni mwana maombi mzuri na ninaimba na kwaya na ni mtunza hazina wa kwaya, natumika vizuri na yani kila kitu kinaenda vizuri, lakini mateso hayakukoma. Niliendelea na mateso, niendelea na mateso, nikasema labda sijapata madhabahu sahihi. Katika kutafuta Mungu akanisaidia nikapata hii madhabahu. Toka nilivyokanyaga mahali hapa, kweli nimeona mabadiliko makubwa ambayo mimi sikuyaona miaka yote niliyoabudu TAG.
Amen. Sasa ugonjwa kwisha kabisa.
Ugonjwa umekwisha, sasa hivi nina amani na furaha. Yaani sina kusumbua mtu tena kwamba nikune, sijui nisaidie hiki, hapana. Namtukuza Mungu wa Kanaani. Mungu nimemuona kwa kiasi kikubwa ambacho mimi siwezi kuelezea. Pia hata familia yangu inamshukuru Mungu sana kwa sababu tunaendelea kumuona Mungu kila kuitwapo leo. Hata huduma yako Baba, Mungu akubariki. Tunaiona kabisa kazi yako ni njema katika maisha yetu. Si kitu cha kawaida mtumishi wa Mungu kuwa karibu na wewe, bado ni mgeni, lakini bado tunaona wema wako, tunaona Mungu anapotenda mambo makubwa.
Hallelujah.
Yani sijui nisemeje. Kwa kweli Mungu akubariki na azidi kuwatunza.
Hallelujah. Asante sana. Tangu pone sasa ni muda gani umepita?
Nimepona, nimekuja hapa mwaka 2023 mwezi wa 6 nikiwa na tatizo hilo. Toka nimekuja hapa kweli hukuniwekea mikono kama nilivyoshuhudia kipindi kile, lakini nilipokea muujiza. Nikapona kabisa bila kutumia maji, bila kutumia mafuta wala chochote. Kwa hiyo toka huo mwaka mpaka huu mwaka 2026 ni miaka kama mitatu tunaelekea. Mimi ni mzima kabisa.
Hallelujah.
Mungu apewe sifa na utukufu kwa wema alionitendea.
Piga makofi. Ndio. Sikiliza unanitazama kwa TV yako. Mama huyo miaka 3 sasa amesahau habari ya kujikuna. Hakuna akutoa pesa, akukanyaga mafuta, lakini alifuata vigezo na masharti. Akaamua kuacha dhambi, akawa mtumishi, na familia yake wote hawa ni watumishi ndani ya kanisa, including that bibi, yule bibi. Mtumishi kweli, analipa hela harvest. Anashiriki vile umri alionao, anashiriki. Fikiria anawahi ibada zote. Akifa saizi ana kitu amewekeza kuliko wewe ambaye una kazi. Hujawekeza chochote mbinguni. Una kitu kabisa, yani una makao. Mshike jirani yako, mwangalie usoni, muulize, wewe una makazi wewe? Mbinguni una makazi, hakuna ulichofanya. Wekezeni kwa Yesu. Lakini tazama watumishi hawa, Bwana na wabariki. Wamepona. Ukipona hapa ni permanent ile. Ukifata vigezo na unaona huyu hana eleni, hana chochote, hana mikorogo. Ni sharti mojawapo la uponyaji wako. Lakini ukiwa unakaa huko Kimanzichana unasema niombee baba nipone, nataka uje unitafutie ni pete ya dhahabu. Utasubiri sana. Weke mikono juu. Yesu awabariki watumishi hawa, azidi kuwatia nguvu kabisa. Anayewalani Mungu awainue kiuchumi, kiafya, awainue kiroho pia katika jina la Yesu. Amen.